Woza woza, welcome back to another Zoza Sportscast episode. Ladies and gentlemen, boys and girls, we have a new in a sound car radio presenter kiplani, man.
Ushaingia.
In a give radio presenter, man.
Hii ni your element.
In a give radio presenter. Anyway, boys and girls, ladies and gentlemen, wherever you're watching from, Indonesia, Spain, England, hey, Australia, New Zealand.
Tayari. Kote.
We have a guest today, sir. Haye, sema kitu.
Haye, bahali yake.
Yeah. Oh, by the way, oh yeah, sema kitu.
What's bobbing, man? Good people. My name is Bobby, sports analyst and content creator as well in the world of sports.
Very nice.
Proper.
Now, on to our first topic. Abama who?
Abama what?
Abama blood clot.
Abama blood clot yang.
Hiyo tape lazima tutatouch hapa saa hii.
Hiyo lazima icheze hapo.
Itacheza saa hii.
Obama who? Obama what?
Now, tulikuwa tumepromise kina Jonito. Well, mi na Jonito tulipromise mafans wetu.
Yeah.
Kuna boys fulani, hatuku disclose jina.
Ah.
Kuna boys fulani alienda kapiga, this guy went and spoke some komsi komsa, yeah, with Pierre, you wanna come out here?
Feature ID. Sha.
Ay, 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 hiyo ni ingine, tunatafuta video.
Yeah. Hiyo ni proper.
Tunatafuta video hiyo intro. Anyway, yeah, we promised our fans that we will bring the guy who spoke to Obama Blood Clot Yang.
Yeah. Himself.
So ladies and gentlemen, here's your guy, Bobby Yang.
Proper. Himself.
How was the experience, man? Nadai kufeel nikaa na mafans wetu wanadai kufeel nikaa tuli komsi komsa with the yeah.
Ni wao ndo walikuwa hapo. Nini nini? Proper. So a while ago, kwa of course ni World Cup qualifiers.
Yeah.
Kuangalia maresearch zangu nini nini, Kenya inacheza na Gabon 23rd March 2025.
23rd March, by the yeah. Yeah.
That was last year. Sasa nikifanya research nini, and then nikakumbuka, oh my God, Obama who anachezea wapi?
Obama Blood Clot Yang. Anakam Kenya.
International. But then kuna time alikuwa I think alikuwa ametake a pause from international football because alikuwa na hiyo story za team, the not international football but the club team level.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Alikuwa anatafuta, alikuwa na maneuver just to find a home.
Okay.
So you get 23rd of March ikakuwa confirmed game ni home.
Okay. Yeah.
Of course hiyo itakuwa kitu moja epic, epic mbaya.
Yeah. Yeah, definitely the fans. Yeah.
So come 22nd walikuwa na, okay, they usually allocated training grounds after the arrival and everything.
Yeah.
So Harambee Stars were given nini, Nyayo, not Nyayo, Harambee Ulinzi Sports Complex, and then the Gabonese were given Nyayo Stadium, the home pitch.
Okay. Okay. Nyayo Stadium. Okay. Yeah.
So Nyayo Stadium kufika, okay, what nini ilinipeleka huko? Kuna hizi media accreditations, I was going for mine.
Yeah.
Apparently I didn't get, but since it was a once in a lifetime experience, I had to.
Definitely you had to hop in.
So nikatulia nini nini, nilikuwa na game actually, nilikuwa na boys wangu anaitwa Eze, shout out to him.
Okay. Big shout out
Tunachezanga game Saturday, of course, you know, it's for the boys game.
for the boys.
So 7:30, from 6:30 to 8:30 usually play Kijiji Turf South Sea.
Okay. At night, yeah? Not in the morning.
Yeah, of course, PM.
Yeah, emphasis. Okay.
Yeah, so 6:30 nikona, okay, they usually allocated 2 hours of playtime, of training, pre-match day training nini. So I think walikam a bit later kidogo, wakaanza kitu 4:30 because media were given 15 minutes for interviews and all exclusives.
Yeah.
So come 6 from 4:30 to 6:30 hawakuwa wamemaliza. So a bit of that from the 6:30 period to 7 p.m.
Okay.
wakaanza kutokea.
Okay.
At first kulikuwa na some sort of scramble because hiyo gate walikuwa wamepitia ilikuwa imefungwa na the Gabonese officials wakatoa kila msee out of the nini, out of the stadium, wakabakisha medic.
Okay. Okay.
So ikakuwa scratch nini nini hizo story. So time wanatoka, they used another gate as opposed to place walikuwa wamepitia.
Okay.
So of course kutoka kila mtu atarushia Auba, na audience sana sana ilikuwa ya wazae. So wazae wamrushia, and then out of the blues kuna mtu alikam, security alikuwa naka, okay, hiyo authority ingesema, akakam ako zile za nyi mtaibia Auba nini.
Yeah. Yeah.
So akikuja, si of course he's pushing guys, and then the security ya Gabonese wanaona, oh, pia waka surround Auba.
Yeah, definitely.
So hii mayhem yote ikicausiwa, let's say somewhere pale, basi yao iko pale, na mi na huo boys wangu Eze tuko at the middle, si ndio? Nikamwambia Eze, ni aje hii simu ukichukua nilikuwa nimepiga hesabu Nitakupea simu, of course ukae rada.
Yeah.
So Pierre comes, yeah? I shout. The magic moment.
Yeah.
Pierre, Pierre, je suis un grand supporter de vous.
Come on.
Sasa hapo nilinotice akona ka nikaa alikuwa anaisikia. Okay, alikuwa anatembea akiangalia chini na nikaa amesikia.
Okay. Yeah.
Juste un photo, s'il vous plaît. So that's translated to Peter, Peter, Pierre, Peter. I'm your big fan, yeah? And I just need one photo. Pap, you know what?
Yeah.
Hawa si wamemsurround the security guard wa Auba.
Yeah.
Bro, Auba alisimamisha wase hivi and then he signaled me hivi. Ah, la, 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 la. Buda, sema kuchizi.
Na feel.
Nilichizi. So hakuna ile sababu ati naambia Eze, Eze, chukua simu. Hapana. Asi of course ako kwa hiyo, tunaenda, tunafaa kuenda.
Mwambia bro. Kwa hiyo yeah.
Nikafika. Of course, nikachukua mbio. At first ilikuwa slow-mo. Nimetense, nimetense. So by the time nakuja hapa hivi kwa photo, niko sheki sheki nini nini. And then selfie kuna hii this ka nini hapa chini. By the time nafinya,
So hiyo yenye inaonyesha ni that ka arrow that in a circle form, yeah?
inakwanga hapo chini ndio sasa ukam kwa selfie. Nime fumble, nime fumble, sijui hiyo, si unajua hiyo that tension.
Yeah.
At last nikachukua and then nakuanga na some bead of mine here. Imeandikwa Bobby Young, as you can see, Bobby Young.
Okay.
So guess what?
Bro, this is fate, man.
Manze, Auba aliona hii Young. So hiyo time ati napiga hivi selfie, Auba akapoint the Young. So umeona sasa, so fanya hivi, I think alikuwa nafikiri ni Aubameyang or something, but it's Bobby Young.
Yeah. Yeah. Okay.
So boys ali nice, boys ni vibes mbaya, alicheka. Yeah, that's how I met my goat.
David Alaba, wherever you are, I am learning Austrian for you, man. I can't wait to see you in Kenya.
Big time.
I'm your biggest fan. Kiragu.
Sure.
Hey, oh my God, hii yako ni kama, you see those two stories to a Shrek kama Disneyland, happily ever after, it's giving that.
Yeah. Zile pap.
Anyway, moving on swiftly, man.
Dreams come true.
Nyayo.
Tushafika Nyayo Sunday sasa.
Nyayo, Sunday sasa, eh.
Game day.
AFC nini nini, Gor Mahia.
Mashemeji. The biggest, if not one of the best leagues.
Now, there's something that happened that day. I texted Annette.
Yeah.
I never texted Annette. This is what happened. I saw Annette was at the venue.
Yeah.
Wachira by the W20 Cup. Najua mmeona hiyo ni mahali.
Yeah.
So, Annette told me, Mimi, I won't be there. I'm not going to be there because I'm quite scared. I do not know what is going to happen during that nini, because it's going to have a lot of fans and it had a lot of shouts.
Ah, yeah. From past encounters. Of course, of course. It's Mashemeji. Eh, mbaya.
Sa mi nimejiambia, my only ray of hope. My only ray of hope. She's not going. Nakwama na yeye. Lo.
Lo.
Mimi sijui. Hiyo day, I had some stomach upset.
Yeah.
That was one.
Yeah.
But nilienda tu mahali.
Uliuziwa uoga mzee mpaka ukakuwa
Sikuuzia uoga. Trust me. Nilikuwa na hiyo stomach upset, but later that night, nilienda outside.
eh. Uh-huh. Yeah.
I went outside with a couple of my friends. So nafungua hivi Instagram stories, I'm like, okay. Wachira amepost.
Sha.
Acha nifungue nicheki. Juu nilikuwa nimeona yako, I saw kina Zuhums, kina stories nini nini, juu yangu imejaa tu au majamaa, like na wastokingi mbaya.
Yeah. Yeah. Yeah.
Anyway, au ni my inspiration wangu by the way.
Of course, you need to have one.
Nafungua net, I'm like, yo, you said you're not going, now you've gone, you're at the event.
Sha. Kidogo kidogo.
Nikasema, wewe walai Nyox, I was so waiting for her to come for this episode.
Malekupata. Eh, ana bahati.
She's so lucky. Annette, wherever you are, Nyox. Anyway, I missed that. That is what happened. Ebu nisho, how's the crowd?
Mashemeji
How's the ambience huko? Nini?
reception, of course, ingekuwa wild because it's Mashemeji.
Okay.
People come from all the way from Western. Wanapanga mabasi za 5 a.m. asubuhi wafike.
By the Asteric, I've never attended any Mashemeji derby, man.
Ash, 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 ash. You need to, you need to, you need to.
I've just been attending FC games.
The biggest derby in Kenya.
Okay.
You have to. So, of course, hii story yote lazima kuna a huge crowd yenye itakam.
Yeah.
So you get people coming from parts zote za nation just to witness this epic derby. Sunday it was, of course, kulikuwa na mavitu mbili tatu, tear gas, kila mtu akakula tear gas yake baridi.
Okay. It happened.
Bro, kucontrol hii crowd ya Si unajua tu crowd ya Mashemeji, of course lazima mavurugu vurugu nini.
My land is Kenya, man. Lazima, lazima.
Na before ingie game, of course kuna ile ka organization wenye police na the nini watataka the ticketing.
Yeah. I've been thinking, there's something I've been thinking about hizi tear gas that zimekuwa zikifanyika.
Yeah.
You see the way AC Milan na Inter Milan have ultras na kuna tifos na nini.
Proper.
We could, instead of using these tear gases, we could actually, something Zuhum also said, we could actually use those to nini, to smoke bombs instead of tear gas.
Yeah. Ziko, yeah. To smoke bombs, bas bas.
Ya kuleta, instead tear gas kabla itupwe ni green, unaona smoke bomb ya green ama smoke bomb ya blue.
Kila mtu ana unaona tu green, eh. San Siro inajaa tu red.
Ama tunaweka some tifo. Gor Mahia for example, unaweka tifo ya Gor Mahia, unaweka tifo ya FC Leopards, Kichui somewhere.
Sha inatokea. You can imagine the aerial view ya that car.
Bro, alafu imejaa tu moshi ya green na blue. Oh my goodness.
Proper, proper.
Future of Kenyan football, man.
But tutafika tu with time.
But najua itachukua time. It will take time.
Itachukua, of course, of course.
It will take time.
Yeah. So yeah, for the Mashemeji Derby I got lucky, nilipata accreditation yangu, so nilichukua on Saturday, yeah? So by the time nakuja kuingia grao, nilikuwa nishachukua my content, yeah? Nishachukua how the FC Leopards na Gor Mahia vile wana march from town, kuuziana uoga hapa na pale. Finally nikaingia stadi. Bro, let me tell you something. Stadi ilijaa hivi to the brim, mpaka huko juu unaona wasee wameketi. Ilijaa design ingine hadi zile stands, zile stairs wasee hupitia ati ndo wapate seat.
Yeah.
Watu wamesimama, wamejaa kidogo hadi waingie grao unacheza. So ilikuwa bigi.
Si ilikuwa the same thing tu kama Kenya Harambee.
Okay, Harambee,
Mpaka unasikia fourth official ati we are not going to start this match until all of you sit down.
until nini mshuke, 'cause wapi uta aje
You come down from the walls. Wa Kenya wapi? Tunakaa kwa ukuta ati get out, sit, nini, get down from the walls. Wa Kenya, we kwenda bana. Unajua nilikuwa nimeshtuka.
Unageuziwa
Hey, hiyo place tulikuwa. Hey, people were speaking mad shit, man.
proper. But ilikuwa one of the regulations za FIFA, because you know kuna nini, AFCON na CHAN, so ile crowd control lazima kukuwe na a set of, kuna some numbers yenye ita control the crowd.
Okay. Yeah. Okay.
Yeah, so you get that Nyayo, let's say ni 33K, you sell like 20K tickets, the rest ni ya crowd control.
Okay.
Yeah.
Tulikuwa na hii convo na Makumi. Nyayo iko na 30K, 28K seats.
33K.
33K.
33K seats.
Okay, na Kasa iko na 60.
Kasarani ndio bigi.
Ndio iko na 60.
But Nyayo imeshinda Stamford. Watu wa Chelsea Stray Bullets.
Bro, wachana na we have a new stadium coming soon, man. By the way, you're not going to bring Manchester United affairs and compare them with Nyayo Stadium.
At least tunaweza jivunia we have something.
But you're talking about Manchester United, man. Unaguza mlima. Anyway, eh?
Yeah, so but experience ilikuwa fiti from the touchline. Game ilikuwa moto. Okay, FC for me had the better part of it.
Ya matere.
Ya Ingwe ya Matere.
Ya matere.
Walikuwa of course.
Unajuanga mimi na kwa mtu FC.
Kumbe?
Mbaya.
We are sorry.
Ya matere, ya matere.
Uguzi?
The blue hat, the blue hat.
Yeah, so FC walikuwa na better part of the game, but of course Gor hawakulalisha.
Okay.
Shots za ali, kuna time the early stages kipa wa FC alikuwa tested, shot ingine safi baridi from Sharif.
From who? I've not even watched the highlights. Okay.
Sharif alipiga shot ingine smart out of the box hapo, ki Rashford type finesse.
Ngoja, apology. I'm sorry. By the way, to my Gor Mahia friends, mi nawapenda, man. Kina Umija, kina Junior, msinichukie, mi nawapenda.
Wasikutafute kando.
Like ningependa hadi kuwa host.
Wanyama.
Ni venye tu damu ya blue imenipenda.
Na wezi kata.
Na siwezi kataa. Lakini nawapenda, man. Aha. I love you guys.
But speaking of Omija, alikuwa na better game. Hiyo backline, walikuwa wamesimama.
Yeah. Omija is a solid guy. We've trained with him a couple of times.
Tackles walikuwa wanapiga hapo.
Yeah, na Juniors, ndo.
Mbaya proper.
Not to brag, tunaishi esto moja, just saying. Aha. Aha.
But ikaisha 1-0 draw, Bahrain draw, 1 0 0 draw rather.
Uh-huh. 0-0, yeah.
Na the second leg iko May, I think the 12th if not second.
We will be there.
Gor Mahia sasa ndo watakuwa mtaa.
Hey, we will be there.
Nategea kuona vile kutakuwa.
Sasa nikwambie, hii, I'm calling the shots, man. I'm calling the shots.
Mbio mbaya.
You see, Ovela Ochieng, sa anavanga jezi number 77, ndo?
Ovela. Starboy, sha sha. Sha.
I'm calling the shots. Ovela Ochieng to score. Whatever time he's going to score inaisha na 7.
Saa inaisha na 7, ikuwe 27, 77 ka jezi yake, 7.
Itaisha na 7 20 57
I'm calling the shots. Na mnisikie sana ya Matere.
ya Matere Ingwe.
Aha.
Tutaona tu vile itakuwa, but me on my side, pande ya Shabana ndio na settle.
Yo, I've seen Saddam amekuwa interested into the Kenyan Premier League na his team now officially is Shabana.
Yore Bobe. Yeah. Shabana. Bro, tuko proper.
I do not, there's a certain guy from Box to Box, nimesahau jina yake.
Yeah. Yeah.
Huyu man angemuinfluence tu akuje FC.
Sha.
Saddam akuje FC. Sa Shabana, ni venye tu Shabana wako juu. Mi nimewatii.
Shabana wako juu.
Wako juu, wako na fan base ingine strong.
Tuko fiti.
Kuna this other team NSL inaitwa APS Bomet, I think. Hawa watu wanajaza grau kama Kibra United. It's giving Woodley grounds. Those people wanajaza stadium zao. Na najua wanapanda next season KPL.
Wanajaza. Yeah. Ni noma.
So we are just going, next season ligi itakuwa moto. Let's wait and see.
Sure.
Hopefully wataleta hao maplayers, hawatavuruta maplayers wao wauze ati nini.
Of course, nini.
So let's wait and see.
But unaona vile talent inajituma, the likes of Andreas Odhiambo.
Bro, I've seen the guy is going to Norway, man.
Ah, umeona trials.
Yeah.
So inajituma. Ukijituma inajileta.
Yeah. Anyway, we've spoken about Kenyan football. Now we jump over to our English lads, yeah?
Yeah. International. Tumepanda ndege sasa.
Na najua leo watu wangu hapa hivi, our fans wanashangaa, the boy is speaking a lot of English.
Sha.
Guys, this is the new me. This is change. I'm seated alongside Bobby Yang, man.
Watajuaje? Proper.
Anyway, Manchester United versus Nottingham. Nimekuja prepared kukufikiwa, by the way. Just saying. So whatever you have on me, sitakuwa defensive.
Sha.
Niko so ready to accept.
Ukubali tu mapema.
I was watching this game, yeah?
Yeah.
Elanga,
Anthony.
when he scored,
Dagger to the heart.
to be honest, to all our Manchester United fans, I was so happy.
Of course you have to be, man.
I was so happy because he's from Manchester United.
Of course.
That's one.
Manchester.
Two, we sold this guy for 15 million, only to spend 150 million on another person. Saa, haya, kesi ingine.
Mtaji.
Wacha hapa sasa ndio pale discussions zinaanza.
Yeah.
My boy,
Yeah.
tell me, explain to me, or rather, let me explain to you, or rather we have this discussion of what Garnacho was doing on that pitch.
Bro, Garnacho is still young. Me, I'd advise him to go and get his degree, man. He's still young.
Okay, nimeona ulikuwa Twitter.
He's still young.
We ni mjanja.
He's still young.
We ni mjanja.
But kuna the stage at which Garnacho ako sahi, ako na pressure ingine hatari.
Bro, I feel nika this man has been putting pressure on himself ever since he was training with Cristiano Ronaldo.
Pressure ako nayo on himself. Ronaldo. Of course you have to show you're up to the level.
But bro, you're not a one-man show. You are playing as a team. That's one. Ndio maana inaitwa Manchester United Football Club. Saa, at this point, hata naweza roastiwa.
Si solo. Yeah.
Doku had a better game than Garnacho.
Ah, Doku ako fit.
Doku had a better game than Garnacho. Hiyo nayo mkuje mni roast.
Doku ako fit.
Mkuje mni roast. Hiyo na najua mtasema ni ukweli. Ukweli uongo.
Ni ukweli, no lie, no lie.
Yeah. Hata Elanga ye mwenyewe.
Elanga, of course, proper.
Oh my days. His goal
Speed star. Oof.
kulikuwa na,
Na plus alikuwa na Gibbs White, but he opted to score him.
yeah. But unajua hata hakukuwa napewa pressure. One, alikuwa na watu watatu.
Yeah, alishow respect though.
We had Dorgu, we had Garnacho, and we had Mazraoui.
Garnacho ali hata, yeah.
Did you listen to that nini that Rio Ferdinand,
What did you say?
he said he was really furious with the three men, Dorgu, Garnacho na Mazraoui.
Yeah. Maz.
Why? Hata pia mimi, well, unajua mpira ya kuongea ni rahisi sana, but ukiingia hapo ni noma.
Eh, sana. Lakini ukifika hapo, ah, noma.
But we had Rio Ferdinand talking.
Yeah.
He's an experienced player.
Of course, of course.
He knew what he was saying. What did he say?
Of course.
He said, when you look at it from a defender's perspective, we had Dorgu.
Yeah. Yeah.
We had Dorgu.
Yeah.
Dorgu, kitu ya kwanza, as a defender, first things first, you're defending.
Patrick. Of course.
So you're dealing with a fast-paced merchant. Sawa.
What are you supposed to do? Give yourself some distance.
Space.
Anticipate. Just see what you're going to do.
Kitu atafanya. Exactly.
If you're going to commit a foul, commit hapo. Ka unainua chuma, inua chuma yote.
After you made that decision. Sha.
Wekelea.
150 fika.
Fika tu.
Fika.
Two, we had Garnacho. Garnacho, mimi nilikuwa, by the as Elanga was attacking, I saw a flashback.
And recover. Yeah.
Real Madrid versus Atleti, Valverde, Alvaro Morata.
But bas, bas.
If Garnacho will have pulled that move, unaslaidia ball nini ati hapa kando kando nini, kanyaga huu mtu.
Angefanya hivyo.
But anyway,
Team.
I think Elanga na Garnacho, on and off the pitch wanabembelezana.
Mbaya. Mbaya sana.
Juu mi nayo najua huku nje maplayers kama, for example, tuseme Xavi Simons na Van Dijk wapatane, Van Dijk haezi mbembeleza mtoi, haezi mbembeleza, anafanya kazi yake.
Hawezi mpa ai aje. Aje.
Friends off the pitch, enemies on the pitch.
Sha.
That's two. Three, Mazraoui venye alikuwa na anticipate ball, Uman alikuwa nazindikisha Elanga, sijui kama ulinotice, alishinda tu akimwangalia like this.
Elanga. Akimwangalia hivi akibacktrack, but hiyo ni hiyo position alikuwa not for a defender, of course, but ilimpata juu akona Gibbs White on his right and then you have Elanga. You don't know the next move Elanga atapull.
Okay.
So alikuwa ile ya,
Sikufikiria hivyo by the way.
if he pulls this side, I'm ready to tackle this side. But if Elanga alikuwa smart vile alitoa hiyo shot.
But still, if you think about it,
But naelewa vile Mazraoui hiyo position alikuwa nayo, because Gibbs White alikuwa anampea pressure hii side.
okay.
You don't know what Elanga will do. Will he assist? Will he score?
Okay.
But he eventually scored. So I think the high likely person to have gotten that tackle was supposed to be Dorgu. Vile ilipita nani, vile ilipita Garnacho.
Yeah.
Dorgu angeingia apige hiyo tackle yake smart.
Makosa ilianza.
Ah, hiyo bao angeingia.
Makosa ilianzanga hapo anyway.
Yeah, but me I'd blame your not your coach but your management.
Anyway. Sema, sema, sema.
Mimi Amorim ball ako fiti, lakini if you guys had wekad nani anaitwa mse kiparangoto before Amorim akam, Ten Hag.
Ten Hag.
Ten Hag was a proper coach.
Okay.
Umse mgempea time. Sa hii season mngekuwa sure bet mnashuka na Europa. Lakini sa Europa hii inawatoka. Mna Marseille.
Acha nikwambie, ball yetu si ya Prem.
Marseille.
Ours is a Europa ball.
Mko Europa.
Europa ball. Sa Europa ball.
Excuses, unaona sasa?
We are coming for that title. We don't care about the Prem now. We are 13th.
Hata kama mna chase Europa, you need to have like a solid statement kwa your local league.
Bro, we necessarily do not have to have that solid statement, yeah? Because I think, hata siamini nasema hivi. You saw what Mason Mount did when he came onto the pitch. Niliona tu that kabend kidogo, niko
Sha hiyo cutting sha, ngoja utaona mnapatana naye.
Europa ball. Europa ball. Finals, Mason Mount to score.
Haya, mtapatana naye.
Anyway, and I also can't believe tulikuwa tu
I'll prove wrong. That's another thing. Dagger to the heart, Elanga, alafu sasa Greenwood. Sha, ni itabidi mmeiza.
Kai. Na siamini tulikuwa tuna depend on Ronaldo as Mr.
You
Clutch. Saa now we are depending on Maguire, man.
can imagine. Maguire.
Saa Maguire.
Maguire.
Go!
Yeah, that was crazy. Amorim ball.
Hey, usicheze Europa, Maguire for ST.
Hey, but he was close kufunga dakika ya mwisho.
Kasi Murillo 1-1.
Hey. Hiyo nini ball ya mwisho kwa line, goal line clearance.
But your tactic ni proper. I think Amorim was tough some aerial threats.
Yeah, huko mbele.
I think hiyo ndio tactic alikuwa anajaribu kutumia, lakini simtetei.
But mbona mi niliona mbona utoe Yoro. Yoro made a brilliant tackle. Kwanza kuna hiyo chance Elanga alikuwa nayo. A ball was lifted. Yoro ni nani? Shasha boys ako fiti by that. Solid composure, a tackle won, wakapiga counter.
Yoro ako juu.
Mi ningeona if he'd sacrificed one mid, if not attacker, compared to kuacha shimo. Yoro ingekuwa noma. But vile mnachezanga na maflanks hizo mi naonanga zinawaseti. Mna commit bodies and then you just leave your defense behind.
I think tu tunangoja tu kuona kenye ita happen next, man.
And left me
We acha GGMU, man.
GGMU, GGMU.
Man City Leicester. Man City Leicester. Third last topic. Yeah, Man City Leicester.
Yeah.
Uliona hiyo game?
Nilicheki Midweek Mayhem, tunajua lazima uko kwa TV, uko kwa PC, uko kwa simu.
Hey bro, acha nikwambie. Simu, iPad iko pale pia na kuchekicheki hivi.
Eh, lazima. You can't.
Anyway, hii game bao ya kwanza.
Yeah.
Yeah. Nilikuwa tu nafungulia tu TV. Nashangaa nacheki Grealish ako on his knees, pause. Ako on his knees, nashangaa for bro, jamaa amefunga tangu sijui 2023, 2024, 4, 2024 May.
Pause, pause, pause. Time 23. 4, 4, 24.
May. Jamaa ako on his knees, man, anapiga celebration.
23. Ashafunga. Sha.
Nashangaa form. Jamaa amefunga. Ndio sasa nika discover this guy Kalu.
Yeah. Kalu, yeah.
Makosa sijui mi naweza sema makosa inaweza kuwa imeanza kwake. Why? Because this guy had an opportunity to turn, but instead alirudisha ball, alipea Ndindi ball.
Ndindi alafu alikuwa under pressure.
Ndindi ball amesurroundiwa na Doku, Gundogan, Grealish na nani? Kulikuwa na
Fatau.
fourth person wa Man City mwenye alikuwa amemsurround.
Yeah.
Saa venye Ndindi alikuwa anajaribu, lakini hata sidhani angekuwa na hiyo awareness ya kuscan haraka haraka like that. Yesi Xavi slash Thiago Alcantara.
Ah, yes, party, yeah.
Hiyo awareness kidogo ilimtoka.
Yeah.
So ile anatuliza ball, ball ikamtoka tu kidogo.
Ah, eh.
Fwa!
Doku ni nani?
Doku akachangamka.
Speedster.
Ikapelekwa pale down 4 4 45 cutback bao.
Savinho. Sharp. Akawai.
So nikasema tu hiyo makosa maybe ilikuwa ya Kalu.
Kalu.
Maybe, yeah.
But kama we ni CDM, you ought to know you ought to scan your surrounding before ball ikufikie.
Ni ukweli.
Ilikuwa cheap way for Ndindi to give him, especially given that huyu msee ni of course underrated baller, but anacheza.
For sure.
Ndindi, Wilfred, proper baller.
Yeah. But kuna walikuwa warudishe.
Walikuwa rudishe.
Ndindi alipea tena Kalu ball, Kalu mwe sweetheart.
Nga.
Ikaenda tu hapo nje kidogo.
Sharp.
Hii ingepanda tu juu kidogo.
But huyo boys ako fiti pia.
Kalu, ako juu, ako juu, ako juu.
Ah. Mbaya.
I think ni small small mistakes, ni vitu zinafanyikanga tu anyway.
Yeah.
Yeah. Ulionaje kuhusu hiyo game? Ulionaje hiyo game?
Nani Wara Omar Marmoush. Marmoush had many chances. Of course he scored the second goal, but hizo chances zenye zilikuwa zinamtoka, huyu msee ni threat.
Mbaya.
In fact, City's wingers Marmoush and nani Savinho, wote ni mabola. Huyu Savinho akitumwa right anacheza, akitumwa left, like they are proving you can't.
Mbaya. Anacheza. Marmoush the same.
Hapo hivyo kwa squad hadi Grealish vile alicheza, lazima angejituma sana ndo apate hiyo namba.
Bro.
Ni noma competition, but City wamepata Alan, the shock blow Alan injury, so at least sahii tunaweza, sahii kama unakujia City, mko na City kwanza, nyi vile mko na derby next, tumieni hiyo chance.
Bro. Tunaua mtu, ngoja uone.
Ah, ai, Haaland hayuko.
Tunaua mtu.
Fanyaje?
Aya nikwambie, Mason Mount ako.
Ah, lakini ni Man U.
Harry Maguire ST.
ST sha.
Hey. Hey, buda. Mnasema Haaland mnakosea. Aya.
Ngojeni muone Maguire.
Ngojeni muone Maguire.
Ta.
Ngojeni muone Maguire.
Aerial threat. Sha.
Sha. Sha.
Matapins.
Hey, kai. You guys are not ready. Sobs, sobs internally. Sobs internally.
Subs internally.
Sobs internally.
Huh?
Acha tusonge. Juu naona producer anasema story ya time.
Yeah. Yeah.
Arsenal.
Starboy.
Yeah. Wewe unajua uliona hiyo game.
Starboy.
Mimi nayo nilikuwa tu nimechoka.
Ay, of course. Yeah.
Nilikuwa tu nataka tu kuona Man U, bro. Sikuwa nataka kuona timu ingine, hata sikuwa nataka kuweka screen ingine mahali.
Uone tu timu yako. Concentrate na timu yako.
Timu yangu tu nione.
Akakuangusha. Ungewatch tu beautiful football ya Arsenal.
Hapana, hapana, hapana.
Beautiful football. Arteta ball. Hiyo ndio Amorim ball what? Amorim ball, unaona ile Amorim ball sha. And then Arteta ball tick.
Umesema AB ya Man U ni work kuliko AB ya Arsenal, yeah?
Ash. Amfiki, amfiki, amfiki.
Okay. Aha.
Yeah, but game tulikuwa fiti.
Okay.
Chances zilikuwa kadhaa, but Fulham alikuwa ametuanzia na nini? Inaitwaje? Low block at first.
Okay.
But eventually no striker, no problem. Mikel Merino sha akakunja kitu. The first goal, yeah.
Yeah.
Tukaenda half nini, wae wakaleta wakatupush nini. And then Starboy came in. Ha! But before Starboy, mi mtu nilipenda kwa hiyo game, Martinelli. I think aliona, I think the favelas walimshtua akamwambia, "Buda, wacha mchezo. Unafai kuja kwa hiyo element."
Umesema Brazil was calling.
Ai!
Umesema Rio de Janeiro said wewe.
Bro, kuna boys anaitwa Castagne, that right wing.
Wake up, man.
Oh, alikuwa bado sahii nasikia ako kwa pocket. Nikiangalia ako bado kwa pocket za nani?
Ehe.
Martinelli.
Mesema the pockets are full.
Ash. And then assist yake to Saka, proper flick, tap.
Yeah. Ehe.
Saka nani? Kitu moja polite. A proper introduction after 101 days. So, of course, each and every Arsenal fan was happy.
That goal was decent, to be honest.
The whole world was happy.
Yeah.
Yeah, Starboy was back. Is back. But another falter tulipata, Gabriel Magalhaes, man, amepata, it's been confirmed, akona injury ya hamstring. Of course, ataenda surgery. So huyo tunampata tu next season.
I was so happy, but my FPL yangu bila Gabriel kidogo nitalia.
Watu wameturoga, wameturoga. Noma. But you have Saliba. I mean, yeah, Saliba.
Sa, mi acha nikuambie.
Yeah.
Kama mnadhani sasa mtaende hiyo top, hiyo title ya Prem.
12 points tunafika.
Wacha tuone, sioni, sioni.
Tunafika. We jua tu the next remaining matches hakuna yenye tuna lose.
Sawa.
Proper WWW.
Yo, Bobby amecall it.
End of the season. Ngoja tu.
Haya, as we wrap up, there's something interesting I saw yesterday.
Yeah.
When was yesterday? Date 2nd of April, Wednesday.
2nd of April. Yeah, 2025.
Today is Thursday, 3rd of April.
Yeah.
There's something I watched on the news, and it's something that really made me happy.
Yeah.
There was a soccer tournament.
Yeah.
Not just any soccer tournament,
Not your ordinary.
but soccer tournament ya mashosh, bro.
No, ma.
Mashosho.
It happened.
Yani, no offense, shosho yako, shosho ya Bobby, shosho yangu. Saa RIP tu wenye wamepotea.
Tunaenda ball. Yeah.
But au mashosho, your age, 50 to 70, eh?
Yeah. Well, hiyo 50 to 70.
50.
Okay. From the captains alisema above 50.
Ngoja, 50? About 50, eh?
Yeah.
50 to 70. Saa. Plus.
Plus.
Walienda South Africa.
Tournament.
Yeah? They channeled in their Thembinkosi. You know, Thembinkosi Lorch.
Sure.
Alikuwanga Orlando Pirates.
Pale pale.
Unajua Thembinkosi Lorch?
Sure.
Ndakutumia TikTok. Ayayaya. Manzi ni starboy. Kuna mwingine nimesikia na anatetemeka huko SA sahii, sijui ni jina yake sijui.
Proper. Eh? Eh? Flares nini nini? Siku hizi mbona hakuna Brazilian flares wamekuja?
SA.
Ese.
Inaitwangwa nini?
Ese unachezewa mapiano.
We love Maracana.
Ash.
Anyway, mashosho mpiga piga shughuli.
Yeah.
Ilienda 1-0 loss, but kulingana na wako na captain, wako na coach, wako na manager.
Wako na captain.
Bro, manager, bro, management yani.
Management iko. Imagine. Na ni mashoshi.
Kai.
Yo, hey.
Alafu kuna ingine hiyo link endeni YouTube guys. Niliona kuna shosh fulani alipiga standing tackle mpaka niko come on granny.
Eh.
Come on granny. Hey, yeah.
Come on, granny.
Mngefanya tu hivi Maguire apige pige hizi vitu kidogo.
Afanye hivi vitu.
Anyway, I was so happy. Kulikuwa na soccer tournament ya mashosh, man.
Yeah.
I do not know if this is the evolution of football, but FIFA kama wameona kitu kaa hii, I'm just praying they do something.
Waingilie kati. Waingilie kati. Of course.
They do something because there's potential kwa our grannies, man.
Na wenye wachezi sasa. Kuna wenye wachezi, what's their excuse, man?
Wenye wachezi, unajua kuna ingine mgongo kidogo nini nini.
50-year-old plus granny anacheza. Ah, kuna wenye of course wanaweza cheza lakini that, sidelining itafika.
I think awareness itafika as long as hizi vitu zipushiwe.
By the time itafika tutakuwa imepotea jamani, like it's too late.
Ah, not really. Itakuwa enzi zetu sasa.
Itabidi nienda nipige Granny's series.
Granny series.
Apart from the stadium series na turf series inafanya Granny series.
Granny series. 10% commission nakuja kwangu, nimekupea idea.
Sharp.
Nimekupea idea. Aha.
Umesell.
Yeah, nimesell hiyo idea, man. Anyway.
Yeah, but at least okay, notably from the captain wao, team ni ya Uasin Gishu vile nilisikia, na walisema walianza kimchezo mchezo, you never know, kidogo kidogo sasa wako SA, and of course kutakuwa na competitions mob zenye wataenda, so hiyo pia wamejisell na pia wametusell to the exactly.
Yeah, iwe. Yeah. Definitely. FIFA as Kenyans. Yeah. FIFA.
FIFA.
McDonald Mariga. Kai nimengoa.
Yeah.
McDonald Mariga, sir.
Huh?
Hussein, sir. Kindly, we have our grannies out there who are doing some things.
Sha. Wanajituma.
Petition, please push this, push this. We would love to see more of this.
Of course, of course, of course.
This is interesting. We are seeing the evolution of Kenyan football as of 23rd March.
Proper of March. Yeah.
And now we are seeing grannies playing soccer. Now we are seeing our boys are traveling abroad to...
Man,
Kindly, it's impossible.
it's very possible.
You can do this thing, man.
Very, very possible.
By
But so far so good.
the way, itakuwa real.
We are happy. Eh, sindio?
Itakuwa real, itakuwa real.
Ah, exactly.
Our letter to Mr. McDonald, Mariga and Hussein.
Of course.
Anyway, Producer wetu ametuambia mataa imefika.
Masaa zimefika. Yeah.
Big shout out by the way to Semabox Studios for giving us this space to shoot nini nini.
Proper, proper, proper space.
Yeah. Na guys, if you want to have your podcast nini nini, sports, entertainment nini nini, hata ukitaka kuhubiri injili, kujeni Semabox.
Name it. Aye, you open.
Come, come man, you're very welcome.
Sindio?
Kuongea na wao management nini si ngumu.
Yeah.
Anyway, cheers.
Speaking of grannies,
Yeah.
Bolmania, bro. Wacha nijimarket pia kidogo.
Oh yeah.
Watu wajue.
Bolmania, yeah. Yes. Sawa.
Yeah, so to all the turf lovers, of course, football lovers, there's an open and free space for you and your team to come and play. It's Bolmania Utawala, but you have two locations so far. There's one at Kawasukari, Utawala, and we're opening another one at Ridgeways, hapo too. Very soon, very soon. Mark your calendars. Next month, early next month, late this month, to unleash. Yeah, so Bolmania is a place to be. Come and enjoy. See you then.
It's been a wrap. It's a wrap for us.
Proper.
It's been a wrap. It's a wrap for us. Bobby Yang, Kiragu 27. Follow Zoza Sportscast.
Hello.
Tusini follow. Follow your page. Follow your page.
V, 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 v.
Follow, follow nini? Hey! Ni venye tu nimekataa kuongea English ndio maana nangoa.
Volo. Ah, inaeleweka.
I think it's the English being channeled out of me, man.
It's about time.
I'm sorry.
It's about time, bro.
Bobby Yang, follow us, man.
Yeah, Bobby Bond underscore.
Follow Zoza Sportscast.
Yeah.
Yeah, W20 Cup. Follow. Wachira, follow.
NSL tunacheza. By the hiyo tona.
Yeah.
Tuko fiti so far by the.
Yeah. Nafurahi.
Tume manage ku gather several turf across Kiambu and Nairobi counties, and we're just remaining, I think, two turfs to end the semis and then the ultimate winner.
Okay. Okay.
Ndo to a crown 2025 Nairobi Samba League champions.
Habari ndio hiyo.
Ndo hivyo.
Cheers, man.
Adios.